Hii ni njia ambayo inaweza kusaidia wewe ku access internet kwenye sehemu kuna WiFi. Mfano sasa hivi teknolojia imekuwa, kwa sehemu nyingi ukienda kwa watu hawahitaji tena password za WiFi. Kwa anachokifanya, anawasha simu, anakufungulia barcode, unaona QR barcode. Kwa hiyo una scan ile QR, una scan ile barcode ili uweze kufanya kwa access internet, unaona WiFi. Sasa unachokifanya kwenye simu ambazo kuna simu ambazo zina uwezo mkubwa, anachokifanya tu anaenda nanili sehemu ambapo kwenye setting anafungua nanili anafungua scanner, QR scanner, ana scan ile barcode, ana access internet. Kwa hapa naongelea kwa simu ambazo hazina uwezo. Yaani unakuta simu yako haina uwezo ya kuscan hiyo QR, kuscan barcode. Kwa unachokifanya hapa, kwa mfano kuna simu kama Tecno ambazo hazina huo uwezo, lakini unaweza ukascan, unaona barcode kwa kutumia app. Kwa hiyo inakuonyesha hapa cha kufanya, unaingia Google, sawa? Unaweza kutumia Chrome au unaweza kutumia Chrome, Mozilla, Opera. Una download application ambayo inaitwa QR Scanner au QR code scanner APK. Kwa kisha baanza kudownload, una install, unaifungua, una scan ile barcode ya WiFi. Kwa hiyo unaambia tu mtu mwenye hiyo simu kubwa yenye uwezo anakufungulia, una scan barcode, unaweza una scan barcode, una access internet. Kwa hii inafanya kazi kwa simu zote, ambazo hazina uwezo wa kuscan hiyo nini, kuscan barcode. Hapa kama unavyoona, hii ni QR scanner ambayo nimeweza kufanya kuidownload. Kwa hiyo unaifungua, baada ya kuifungua kama unavyoona, kwa hiyo jirani yangu hapa ana simu yenye uwezo ambao yeye amescan, unaona ameweza kujiunga na hiyo WiFi. Sasa hapa mimi simu yangu haina uwezo, kwa hiyo hapa nimedownload QR scanner, unaona. Kwa hiyo hapa nachukua simu yake hapa na scan, unaona kama unavyoona hapa na scan, unaona tayari ishafunguka. Hii ni Meridian. Kwa password unaweza unaiona hii hapo. Kwa hapo haina haja ya kuandika password, kwa unaweza kaandika, ila hapa nabonyeza connect, unaona moja kwa moja inajiconnect kama unavyoona hapa, unaona tayari hapo iko connected. Ukija hapa kwenye WiFi unaona iko connected, unaona hii kama unavyoona hii ni QR scanner. Kwa hiyo hapa unaona unaingia kwenye browser yako kama nilivyokuambia, zipo nyingi, yani zipo nyingi. Kwa hiyo hapa naandika QR code scanner au unaweza kaandika QR scanner APK, unaona zipo nyingi, sio mpaka hii hapa, kwa sio mpaka hiyo. Kwa zipo nyingi kama unavyoona, kuna QR scanner hii hapa, QR code, zipo nyingi. Kwa hiyo yani usitumie tu ya kwangu, unaweza kaipata ya kwangu au ukatumia zingine. Kwa hiyo zipo nyingi, ni wewe tu. Kwa hiyo unaweza ukaingia Play Store ukadownload, au unaweza ukaingia Google ukadownload ukainstall. Unaona kama unavyoona, unaona kama hii hapa ndio hii hapa nisha store QR scanner. Kwa hiyo ukiingia Play Store unaiona, unaona. Kwa hapo unaweza ka access internet. Ina QR kama ya kwangu ina MB 9. Kwa zipo nyingi, so sio lazima utumie hii ya kwangu. Kwa ukiingia Play Store utaweza kudownload na utaweza kufanyaje kuscan. Unaona hapo nipo kwenye WiFi tayari nisha access.